Mpendwa mtazamaji, karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo nitakuwa nikiwaambia au nikiwaeleza kuhusu suala la muda sahihi wa kwenda kufanya ultrasound. Baada ya kupata ujauzito, baada ya kushika ujauzito, mtu anaweza akawa anatamani kwenda kufanya ultrasound ili ajue maendeleo ya mtoto wake aliyoko tumboni. Lakini sasa je, ni baada ya muda gani unatakiwa kwenda kufanya hiyo ultrasound ili kujua maendeleo ya mtoto wako aliyoko tumboni? Baada ya kushika mimba, mama, itakuchukua muda wa wiki kadhaa ili utakavyokuwa ukifanya unafanyiwa ultrasound, baadhi ya parameters ziweze kuonekana kwa urahisi na heartbeats zile za mtoto au mapigo ya moyo ya mtoto yaweze kuwa detected kupitia hiyo ultrasound. Kwanza kabisa wapenzi, kama bado hauja subscribe kwenye chaneli yangu, tafadhali naomba ufanye hivyo, naomba usubscribe. Baada ya kusubscribe unaweza uka comment, ukaongezea kitu, lakini pia unaweza ukashare kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kujifunza na wao. Haya, baada ya kufanya hivyo, asante. Okay, na moja kwa moja tutaenda kwenye kuelezea topic yetu sasa, ambayo swali ni kwamba je, ni wakati gani muhimu au ni wakati gani sahihi ambao mama mjamzito wewe unaweza ukaenda kufanyiwa ultrasound baada ya kushika mimba? Muda sahihi unategemea na quality ya mashine itakayotumika, ambapo nyingi huwa zinasoma kuanzia wiki ya 7 na wiki ya 8. Wiki ya 7 au wiki ya 8 ni sawa na mwezi mmoja na wiki 3 au miezi 2. Kwa hiyo unaweza ukavumilia ukasubiri kwa muda wa miezi 2 ukaenda kufanya ultrasound yako ya kwanza na utapata majibu tu, utapata. Na kwa kipindi hicho cha wiki 7 mpaka 8, mama mjamzito utakwenda kuambiwa vitu vifuatavyo. Utajua makadirio ya siku yako ya kujifungua au EDD, expected date of delivery. Utakwenda kujua umri wako wa mimba au GA, gestation age. Lakini pia utakwenda kujua hali ya ujauzito wako unaendeleaje, maana pale wataona kama kuna moyo unacheza au la, kwa utajua hali ya mimba. Lakini kitu kingine, mama utakwenda kujua kama una watoto mapacha au zaidi ya wawili. Kwa utakwenda kujua kama na mtoto mmoja au nina watoto zaidi ya mmoja. Na kitu kingine pia utakuwa assured na utakuwa kuna ile hali mama anahisi na anajisikia amani na furaha baada ya kuona moyo wa mtoto unapiga vizuri au kusikia ile sauti ya mapigo ya moyo ya mtoto. Asanteni sana guys kwa ushirikiano wenu, kwa support, na wakumbusha tu kama mwanzoni nilivyosema, subscribe.